Samia oye! Mmependeza? Tumependeza. Na mbunge je?
Kwako hawatoki ng'o. Angwete chane.
Mwenyekiti, waambie na mimi sitawaangusha.
Na yeye anasema hatawaangusha.
Mwamakoye hodi. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Bwana asifiwe. Amina. Ndugu zangu wananchi wa Mwamakoye, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Mwamakoye, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mwakilyambiti, niseme ya jumla ya jimbo la Kwimba. Ndugu zangu, tuanze na masuala ya umeme. Ndugu zangu, jimbo la Kwimba tuna vijiji 59. Vyote vimeshapata umeme ya uhakika sasa hivi. Tuna vitongoji 473. Tumeshapeleka umeme kwenye vitongoji 168. Tumebakiza 300 hivi na ushee kidogo ndio bado havijapata umeme. Safari ya kupeleka umeme kwenye vitongoji inaendelea. Mwaka huu kwenye bajeti ya serikali tumepitisha vitongoji 40,000 ambazo zitapelekewa umeme, na kwenye hizo 40,000 vitongoji vingine vya Kwimba vipo. Hivyo hivyo kila mwaka tutakuwa tunapanga bajeti ya serikali ili tuweze kuleta maendeleo. Ndugu zangu, bajeti ya serikali ni dude kubwa, linakuwa linaenda kwenye mishahara na maendeleo. Kwa umeme tuna vitongoji 40,000 vitaletewa umeme ndani ya mwaka huu bajeti, na mwaka kesho tena hivyo hivyo tutapanga. Itafika miaka mitatu hivi tutakuwa tumeshapeleka umeme kwenye vitongoji vyote vya nchi hii. Tutaanza kupeleka umeme kwenye maeneo mengine. Ndugu zangu, kwenye masuala ya maji tumepiga hatua kubwa sana. Kama jimbo la Kwimba, maji yanapatikana kwenye kata 14. Tumebakiza kata ya Mwankulwe ambayo bado maji ya Ziwa Victoria hayajafika, lakini kuna visima pale vinachimbwa na kuna visima vingine tumeviweka kuhakikisha kwamba wananchi wasikose maji wakati wanasubiri maji ya Ziwa Victoria. Ndugu zangu, kwenye masuala ya maji kwenye kata ya Mwakilyambiti tuna maji yamefika Nyanyiga pale. Ule mradi wa Nyanyiga unapeleka maji Hungumalwa na Nyanyiga. Tuna mradi mkubwa wa maji wa shilingi bilioni 10 milioni 500 ambao unajengwa pale Hungumalwa ambao umekamilika. Sasa hivi wanafanya majaribio. Ule mradi ukikamilika, ukianza kutoa maji Hungumalwa, manake baada ya ule mradi kukamilika kuna mradi mwingine wa kupeleka maji kwenda Malampaka. Ule mradi wa kupeleka maji Malampaka utapita kwenye kata ya Mwakilyambiti, kata ya Mwankulwe, utapita kwenye vijiji vyote Mwamakoye, Isagenge, Mwakilyambiti, wote Mwakubilinga, wote mtapata maji ya Ziwa Victoria ambayo yatakuwa yanaenda Malampaka.
Makofi.
Kwa hiyo maji tumepiga hatua. Tuna mradi mwingine wa Shirima Shigangama ambao pia unatekelezwa, ukikamilika Kata zingine, vijiji vingine vyote vya maeneo yale yatapata maji. Kwa hiyo kwenye maji, ndugu zangu, tumepiga hatua kubwa. Ndugu zangu, tukienda kwenye elimu. Kwenye elimu, Mheshimiwa Debora diwani amesema tumejenga madarasa mapya matano, lakini jumla kwenye jimbo la Kwimba, jumla madarasa tulizozijenga ni madarasa 129. Tumejenga madarasa 129 kwenye sekondari zote. Tuna sekondari 20, tumejenga madarasa 129. Pamoja na hayo, tumejenga sekondari tatu mpya. Sekondari ya Hungumarwa, sekondari ya Kilyaboya, sekondari ya Bupamwa. Tuna sekondari mbili ambazo tunaanza kuzijenga, sekondari ya Isegenge hapa kwenye kata ya Mwakilyambiti ya milioni 570. Fedha zimeshafika, ziko kwenye account. Na kuna sekondari nyingine tunajenga Kabale, Igunguya, kata ya Hundi tunajenga sekondari nyingine. Ndugu zangu, tuna shule ya Shikizi hapa Mwasolo imejengwa. Tuna shule ya Shikizi nyingine iko Ilula imejengwa. Tuna shule ya msingi tatu zimejengwa Runere, Igunguya, Mwaluleho. Kwa hiyo tumepiga hatua kwenye shule za msingi, shule za Shikizi, shule za sekondari. Chuo cha VETA kimekamilika, kimeanza sasa kutoa masomo. Wametangaza juzi kwamba sasa vijana waanze kujiorodhesha wanaotaka kwenda kujiunga kwenye shule ya VETA. Chuo cha VETA kimeshaanza kutoa masomo kutoka mwezi wa 10 ndio wataanza kuingiza wanafunzi, vijana waende wakapata elimu kwenye shule chuo cha VETA. Kwa hiyo kwenye elimu, ndugu zangu, tumepiga hatua. Ndugu zangu, tukienda kwenye masuala ya afya, kwenye afya tumejenga shule, tumejenga hospitali mpya ya wilaya Icheje. Tumejenga vituo vya afya viwili vipya Hungumarwa na Kikubiji. Tumejenga zahanati 26 zimeshaanza kutoa huduma kwenye jimbo la Kwimba. Zahanati 14 ikiwemo na zahanati ya Mwakilyambiti ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali ya kukamilika ili ianze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa jumla tukikamilisha hizi 14 tutakuwa na zahanati kwenye awamu hii ya Dr. Samia zahanati 40. Nani kama Samia? Ndugu zangu, tumepata ambulance kwenye kituo cha afya cha Hungumarwa. Tumepata ambulance kwenye hospitali ya wilaya Icheje. Hapa Mwakilyambiti pia tuna mpango mwakani kujenga kituo cha afya hapa Mwamakoye. Ndugu zangu, sisi tunafanya vitendo. Samia ni rais wa vitendo, Mansur ni mbunge wa vitendo, Debora ni diwani wa vitendo. Hakuna maneno, ni vitendo. Ndugu zangu, tukifika kwenye barabara tumepiga hatua. Ametoa taarifa barabara hapa imeboreshwa. Sisi pia tuna barabara ya TANROADS, barabara kutoka Ngudu kuelekea Mabuki kilomita 25. Tumepata kilomita 3 ya lami imejengwa, inaanza kujengwa sasa hivi tunavyoongea, mkandarasi yuko barabarani wanajenga barabara ya lami hiyo. Ngudu mjini tumepata kilomita 2 za lami, mwaka jana zimejengwa kilomita 2 za lami pale Ngudu. Tumeweka taa za barabarani, tumeweka taa za barabarani Hungumarwa pale. Hizi zote zilikuwa hazipo. Tukikumbushana, tuna barabara ya kutoka Hungumarwa kwenda Magu kilomita 71. Nayo serikali imetangaza tenda, tunaanza kujenga kilomita 10 ya lami kutoka Magu. Wameanza kutoa mkandarasi, wameanza kujenga Magu, wanaelekea kuja Kwimba. Kwa hiyo kilomita 10 inaanza kujenga bajeti ya mwaka huu. Mwakani tena watajenga nyingine. Hivi tutafika kwenye ndani ya miaka michache tu barabara ya lami itakuwa, ndugu zangu, imeshafika paka Hungumarwa.
Tunaomba tusaidie chakula kwa ajili ya watoto, maana kwa saizi serikali imekuwa ikijitahidi katika kukamilisha swala hili, lakini kwa safari naona michango imekuwa ikisuasua. Mipira pamoja na jezi, lengo ni kuweka vivutio kwa ajili ya watoto kuweza kuja shule kujifunza kila siku, hali ambayo itapelekea kupunguza utoro wa wanafunzi shuleni.
Mwalimu wa shule ya msingi kwenye taarifa yake alisoma hapa maendeleo alionayo, lakini akasema changamoto alionayo ni kwamba kuna tatizo ni kwenye chakula cha shule, kwamba mara nyingi chakula wanachangia watoto wanapata uji, na ni changamoto kubwa kwenye shule yetu ya msingi.
Ndugu zangu, hii hoja yake mimi nimeikubali, na kwa niaba yenu mimi nitamchangia majunia 5 ya mahindi.
Hongera sana.
Na junia 1 ya sukari. Kwa jumla mimi nitamsaidia hapa 540,000 ili iweze kumsaidia kwenye chakula hii. Pia aliomba vifaa vya michezo, kwa hiyo nitamsaidia mpira wa miguu, nitamsaidia mpira moja kwa ajili ya michezo kwenye shule yake. Kila timu tutasaidia mpira moja angalau wapate sehemu ya kuchezea, sawa bwana? Tumefika Bwana Silvanus, mwenyekiti wa Budushi, kitongoji ya Budushi. Umesema kisima cha maji kina pampu ya maji haitoshi sasa hivi. Nafikiri hili tunalichukua, katibu wangu ataliandika, tutafanya utaratibu kuja na fundi tukague, tuangalie tatizo liko wapi na wapi tunaweza tukaboresha. Mheshimiwa Diwani, tutashirikiana kukumbushana hili swala.
Mheshimiwa mbunge wetu, kula zote za kina mama wa kata ya Mwakilyambiti ni za kwako daima. Wewe watosha kwetu. Mungu akubariki.